Sana.
Sasa kama hivi inabidi nihangaike peke yangu tu, kama hivi nahangaika hivyo hivyo.
Kila kitu ufanye mwenyewe.
Kila kitu fanye mwenyewe, watoto watu wasome shule wewe, nguo wewe, chakula wewe, basi ndivyo hivyo.
Kwa hiyo mkiletewa maji karibu itakusaidia kupoteza muda kuja huku na afya.
Sana kabisa.
Manake huku ng'ombe wanaingia, wanakunywa na nyenye ndo unaogeshea mtoto hapa.
Kama hivi ninavyoona ndama, mbuzi tunaingia umomo kuoga, tuoge umomo. Basi kama hivi
Haya maji yanakaukaga wakati mwingine.
nakauka.
Ikifika tu mwezi wa 4
Yanakauka kabisa.
Nakauka kabisa hivi.
Halafu sasa inakuwa unaenda mnahamia mahali pengine au inakuwaje?
Au kama unaenda wapi? Unafuata tu huko tunakofuata huko.
Mpera.
Kama ng'ombe tukufungulia tunafuata huko huko, kama ni watu huko huko. Sasa kumtia kwa watu imekuwa watu shida, kama mbali hivi hamna utaona nini hela ya kununulia. Pako ufuate uwe sijui kama maplastiki mawili.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona ni shughuli mbalimbali katika bwawa hili ambalo tunaona watoto wanaogeshwa, tunaona mama zetu Watanzania wenzetu wakifua kutumia bwawa hili, lakini vile vile na wanyama. Lakini tuko na mwanamke mwenzetu hapa, tungetaka tumuulize anakumbana na dhoruba gani katika kuhakikisha analeta usafi na kupata maendeleo katika nyumba yake, lakini kwa kutafuta maji kama hivi. Ujitambulishe mama, unaitwa nani na shida ya maji hapa kijijini inakuumizaje wewe na familia yako?
Ukame wa maji.
Kuna shida ya maji.
Kwa shida ya maji, lakini chakula tunapata.
Kwa hiyo ndio inafanya mnakuja kufua huku.
Ndio tunakuja kufua hapa.
Sasa kutoka kijijini unapokaa mpaka hapa kuja tu kufua, nyumbani kule unamwacha nani na
Sijamwacha mtu yoyote, nimewacha mtoto mdogo tu yuko darasa la kwanza.
mwenyewe? Na viongozi wa vijiji wana mpango gani wa kuhakikisha mna
Walituambia watatuletea, alikuja Lukuvi akasema watatuletea, ndio tena wakavuruga mpango kusema kwamba
Lukuvi ni nani?
mwenye ndani chama cha CCM
Yule mbunge.
ile mbunge alituambia atatuchimbia kisima, sasa ndio wakavuruga kwenye chama cha
Ndio mbunge wenu eh?
Chama jirani.
Wanasema wanaleta maji.
watatuletea maji. Sasa kama hivi yamevurugika.
Kuna kutokuelewana kati ya vyama, ndio maana maji.
Kuelewana kati ya vyama kulikuwa kuna ugomvi mpaka.
Kuna ugomvi.
Sasa wewe kama mwanamke, kama mzazi na kama Mtanzania, ungepewa nafasi ya kuzungumza na hawa viongozi ambao wanagomba
Tuligombea mwenyekiti wetu ndio wakatuvuruga wenye chama cha nini Chadema.
wakawavuruga,
Wakatuvuruga. Sasa tungefanya,
lakini kuna mpango wote wa kuendelea kuleta maji?
naona hakuna mpango wote.
Mpenzi mtazamaji, hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo yanajitokeza katika kijiji hiki, na inaonekana ni vitu ambavyo vinajitokeza sehemu mbalimbali, kwamba katika miradi ya maendeleo kuna vitu vingine vinaingilia kati na mradi ule unasita ama unakuwa hauendi katika usawa unaotakiwa. Na hili kwetu linakuwa ni funzo, na kwa wale viongozi waliangalie kwamba suala la maendeleo liwe ni suala namba moja katika kuhakikisha wananchi wanasaidiwa na kuleta maendeleo na sio kuweka propaganda yoyote katika kuleta maendeleo haya. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea, tunakwenda kijiji kingine Magore kuweza kupata uhalisia, maanake tunaambia tunavyoendelea kwenda mbele ndio tunavyoendelea kuwa kukavu na maji kupatikana kwa shida. Wengine wanakwenda kwenye mito ile tunaita mto Ruaha, wanapata maji yao. Maji haya yakoje? Tuangalie hali halisi, maanake tukiongelea tu upatikanaji wa maji ni kitu kingine, lakini afya za watumiaji, angalia mtazamaji, tizama bwawa hili, afya za watumiaji, afya za watoto wale wanaoogelea kule, wana furaha zao, lakini kikubwa hapa ni afya zao. Wanyama wanaingia wa aina mbalimbali, sabuni zinatumika katika kufua na vile vile kila kitu imekuwa ni sehemu ya makutano katika kupata maji.